Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Nandy kwenye interview hii ambayo Zuchu aliweza kuifanya pale Wasafi Media, akaweza kuulizwa kuhusiana na issue ya Nandy kwamba albamu ya Zuchu imetoka, albamu ya Zuchu inafanya vizuri, albamu ya Zuchu huko mtaani nasumbua, lakini kwenye ile album kwa nini kuna collaboration za wasanii wa nje tu, lakini wasanii wa ndani kama kina Nandy, kina Angela, kina Sarafina, kina Ruby hawamo kwenye album. Why? Zuchu kamshirikisha Yemi Alade kutokea nje na kina Lavalava ambao wako WCB, lakini why wasanii wa hapa Tanzania wa kike wanaofanya vizuri pia Zuchu hajashirikiana nao. Na kaulizwa kwamba mfano kama Nandy kwamba ni rafiki yake, tunaona mara ya kwanza watu walikuwa wanawagombanisha, lakini kwa sasa mambo yanaonekana sio kweli vile ambavyo watu walikuwa wakizungumza kwamba hawa watu hawapatani, bali kumbe ni watu ambao wanapatana na wana hang out na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini Zuchu hakumshirikisha hata Nandy kwenye albamu yake? Kwa nini akamshirikisha Yemi Alade lakini akamwacha Nandy? Kaacha wasanii wa hapa wanaofanya vizuri kina Ruby, kaacha wasanii kama kina Angela, kina Sarafina, why? So Zuchu kitu ambacho amekijibu amebase sana kwa sababu swali lake lilikuwa swali linahusiana sana na Nandy kwamba kwa nini Nandy wanaonekana wako karibu na Zuchu lakini Zuchu hakumshirikisha. Zuchu alichokisema ni hiki hapa.
Mimi pengine kwenye albamu hii nilitegemea matarajio ya sisi sasa ambao pengine hata sio waandishi. Nilikuwa nategemea kwa mfano, tumeshaona mwanzoni ilikuwa imewekwa kwamba wewe na Nandy ni watu fulani hivi ambao yani mna competition, yani hampatani, lakini mwisho wa siku tunaona these days mna postiana, mnatagiana. Tulitegemea pengine kwenye hii album at least tumsikie hata Nandy, tumsikie labda Angela, tuwasikie, lakini imekuwa pia napo nadhani pia napo ni utamaduni ambao hata kipindi cha zamani Raisi hakuwahi kufanya ngoma na Jide. So na nyinyi mnaiweka hiyo kwa ajili ya biashara ama tu ni kwamba labda pengine Nandy hakupata time na mimi sikuwa na time?
Ni muda sahihi na wimbo sahihi, kwa sababu kwa mfano kama wimbo wa Makonzi nilimpa Angela arekodi. Nakumbuka ilikuwa ni wimbo ambao nifanye na Angela, lakini timing yangu ya festival, kwa sababu ule wimbo nimeuandika kwa Angela akirekodi lazima niwepo studio kumsimamia nini nini nini, na yani timing tu huwa zinakuwa zinatupishanisha. Mimi na Nandy hatuna kabisa ugomvi, iweze amini. Hata kipindi tuna release album yangu, yeye ni mtu nilimwalika, lakini alikuwa na harusi Mombasa. Kwa hiyo hatuna ugomvi. Alafu I think mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, katika wasichana wanaoongoza kushirikiana ni wasichana wa era hii. Tuna nyimbo, tuna projects kama Superwoman, juzi tumefanya wanawake, ile project ya wanawake, tunakutana ma studio, tunapostiana, tunatagiana, kuna video zetu we are hanging out together. I think we should give each other flowers kwa hiko. Kwa hiyo yani ushirika upo, lakini tu pia unataka muda sahihi, kwa sababu mimi na Nandy tukifanya nyimbo haitaki kwa nyimbo, itakuwa nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli kweli, umenielewa? Tuisimamie, tuipe muda, tuipromote, yani unanielewa? Kwa hiyo it's gonna happen. I do believe that it's gonna happen, sio na Nandy tu. Na mimi I'm very open kufanya kazi na wanawake wote wa kwenye tasnia, because I really love mambo ya kuempower each other, you understand? Na tulipofikia sio pabaya, hatuna haja ya kuchukiana sijui nini. Keki ya taifa ni kubwa, kila mtu atamega kipande chake kwa muda wake.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kujibu. Komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Kama huyu hapa anasema kwamba Allah akuzidishie kila laheri inshallah, akulinde na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba maua kwa mtangazaji, lakini pia maua kwa Zuchu kwa kujibu maswali vizuri kabisa. Anasema album inataka promotion kubwa. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anapenda tabasamu la Zuchu kiukweli. She's so beautiful. Anasema kwamba lakini pia she's so smart. To be honest, she's on fire.
Yakasa pia kwamba kiukweli nimependa hii interview yote. Anasema kwamba maua kwenu nyote, muuliza maswali na mjibu maswali. Anasema kwamba maua kwako Zuchu, hii ndiyo interview ya kusikiliza msanii anahojiwa kuhusu kazi yake na anaongelea kazi, kwamba na anaongelea kazi. Mwendo kwa sisi watazamaji kujifunza na kuelewa shughuli za wasanii wetu. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba this baby girl is so well. Anasema kwamba soft spoken, humble. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi kazi ya mikono yako. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu, I love you so much. Kwa sababu kwamba Zuchu anaongea vizuri kweli, lakini pia anatumia akili sana kujibu maswali. Hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, kuna njia ya kuingiza pesa unisanue. Yakasema kwamba Zuchu, I love you so much. Ninachokupendea Zuchu, una akili nyingi sana, lakini pia una mvuto wa kipekee sana, huchoshi kusikilizwa na kutazamwa. Yakasema kwamba Zuchu, I love you so much. Zuchu all the way from Kenya. Zuchu my favorite queen. Zuchu forever. I really love you so much Zuchu. Leo wa kwanza naombeni likes zangu. Yakasema pia kwamba umependeza. Anasema kwamba anapenda unavyojiamini, unajituma mwaya. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Mimi nitaka I don't care ufanye remix na Rosa Ree. Kwa sababu kwamba leo nimejifunza mengi sana kutoka kwenye hii interview. Anasema kuhusiana na utunzi wa Zuchu, yani umetupa interview za msanii mkubwa kama wa Ulaya anavyohojiwa, anaelezea kazi yake vizuri, alivyoipika mpaka alivyoipakua. Safi sana Zuchu, tumekuelewa.
As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.